Wapendwa watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni katika ibada hii ya leo, siku ya Bwana ya 16 baada ya Utatu, na tuianze katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusome kwa kupokezana Zaburi ya siku, Zaburi ya 119 mstari wa 145 hadi wa 152. Zaburi 119 mstari wa 145 mpaka 152, na tutasoma tukipokezana. Nimeita kwa moyo wangu wote, e Bwana, uitike, nitazishika amri zako. Kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliangojea maneno yako kwa tumaini. Uisikie sauti yangu sawasawa na fadhili zako, e Bwana, unihuishe sawasawa na hukumu yako. E Bwana, wewe u karibu na maagizo yako yote ni kweli. Tukae na tuanze kumsifu Mungu kwa kuimba wimbo namba ya 394. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Bwana Yesu asema, mwanangu dhaifu, uwezo na ushindi hupatikana kwangu. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Bwana kweli naona nguvu.
Neema umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuombe utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumungamie Mungu dhambi zetu. Tutatumia ungamo lile la 4, ukurasa wa 252. Mungu wa rehema, na mbele za uso wa Mungu mtakatifu namuuliza kila mmoja, waamini kuwa msamaha wa dhambi zako wapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo? Kama ndivyo, mjibu kwa kusema ndiyo naamini. Waamini ya kuwa msamaha nitakao kutangazia ndio msamaha wa Mungu mwenyewe? Kama ndivyo, mjibu kwa kusema ndiyo naamini, Mungu nisaidie kutokuamini kwangu. Waahidi kuwa utafuatana na Yesu kwa upya wa maisha na kuwasamehe waliokukosea jinsi unavyosamehewa na Mungu mwenyewe. Kama ndivyo, mseme ndivyo, Mungu anisaidie. Nami kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo nakutangazia kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame sasa tuimbe antifoni na zaburi ile ya majira ya Utatu Mtakatifu, ukurasa wa 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Tuimbe upendano hujenga boma zuri kwao, wakati tunapungiana kwa kutakiana amani ya Bwana. Upendano hujenga boma wakae na okoka, wakae na amani waliookoka. Leo siku ya Bwana ya 16 baada ya utatu, aya ya siku inasema, Mwokozi wetu Yesu Kristo alibatilisha mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tuhangaishwa na adui yetu mauti, wala pasipo wewe hatuwezi kushinda. Twakusihi tuamshe ili tukutumaini wewe, tupate msaada wako kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, mlango wa 12 mstari wa 9 hadi wa 14. Mathayo Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 9 hadi wa 14. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyoosha, akapona, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukiri imani ile ya mitume. Na muamini yote, Muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Sharika tukae, kwaya kuu watupe wimbo.
Neno la Mungu ambalo nilichagua tulitafakari kwa ajili ya kukumbushana juu ya mavuno ni kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 8. Nitasoma mstari wa kwanza na nitakoma kwenye ule mstari wa 8. Naomba niwatangulie kusoma katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili 8:1, neno la Mungu linasema: Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyo tumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu, kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni hili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengine najaribu unyofu wa upendo wenu. Amen. Tuombe. Mungu Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa zawadi ya maisha ambayo umetukirimia, na asante kwa nafasi ambayo unatupa kwenda kulisikia neno lako. Roho wako Mtakatifu atujalie kutafakari na kutukumbusha yale yatupasayo, ili Mungu wetu tuyafanye yaliyo mapenzi yako katikati ya maisha haya, na pasipo miili ye Bwana, siku moja tukaweze kuurithi uzima wa ulimwengu ujao. Tubariki tunapolisikia neno lako, wewe uliye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi tafadhali. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Awali ya yote nimshukuru sana Mungu ambaye amenipa neema kusimama mbele yako, lakini pia nimshukuru sana mchungaji na uongozi mzima wa kanisa letu la Cathedral hapa Moshi kwa kuona vema kunipa nafasi kufika ili tuweze kushirikiana kwa neno la Mungu. Asanteni na Mungu awabariki. Nilete salamu nyingi toka seminari yenu ya Agape ambako ndiko tunakotumika. Mkuu wetu wa seminari Mchungaji Godrick Limo pamoja na jumuiya nzima ya Agape wanafahamu kwamba tuko mahali hapa kwa ajili ya huduma, na wametutuma salamu nyingi za upendo na ninaomba mzipokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Salamu zetu zinaambatana na kuwakumbusha juu ya seminari yetu. Kimsingi seminari yetu tunamshukuru Mungu tunaendelea vema katika kuwaandaa watoto wetu ili waweze kuwa watumishi wa Mungu katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu atawapa. Katika eneo la taaluma Mungu ameendelea kutusaidia, tunamshukuru Mungu tunaendelea kufanya vizuri. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia matokeo yetu kwa miaka karibu mitatu sasa, kwa matokeo ya kidato cha pili na hata kidato cha nne pia tumeendelea kufanya vizuri. Kwa matokeo ya kidato cha nne mwaka 2021 tunamshukuru Mungu, wanafunzi 59 walipata daraja la kwanza na wanafunzi 35 tu walipata daraja la pili, na hapakuwa na daraja la tatu wala aliyefeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwaka 2022 tunamshukuru Mungu division 1 ziliongezeka, tulipata kwa form 4 wanafunzi 91 walipata division 1 na wanafunzi 29 tu walipata division 2, na hapakuwa na division 3 wala division 4 wala sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mwaka 2023 wanafunzi 120 walipata daraja la kwanza na wanafunzi 14 peke yake walipata daraja la pili, na hapa pia tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Halikadhalika kwa kidato cha sita pia matokeo yetu yameendelea kuimarika sana, na najua sisi ambao tuko hapa mjini tunaweza kufuatilia kwenye mtandao. Nikukaribishe kufuatilia, lakini zaidi ya yote niwakaribishe kwa ajili ya kuleta watoto Agape Seminari. Jana tulifanya interview ya kwanza, lakini Mungu akitupa neema Jumamosi ijayo pia Patakuwa na interview na itafanyikia pale Agape Seminari. Tunawakaribisha sana. Kwa wale walioko Dar es Salaam pia itafanyikia Dar es Salaam pale mahali panaitwa Shule ya Uhuru Mchanganyiko ya Primary. Halikadhalika Arusha pia itafanyika interview. Kwa hiyo kama una rafiki au ndugu, basi tafadhali mkumbushe na kumuhimiza aweze kuja, nasi tutafurahi kuwapokea. Sisi kama Waluteri tukipata Waluteri wenzetu ambao wanafika tunatiwa moyo. Kwa karibuni sana kwenye seminari yenu ya Agape. Bwana asifiwe. Mbali na taaluma tu, tunawahimiza na kuwasaidia watoto katika skills mbalimbali za maisha, ikiwa ni pamoja na kazi za mikono kama vile kulima na kuandaa bustani, kujifunza ufugaji wa kuku na mifugo mingine, na zaidi sana tunawasaidia pia katika talent mbalimbali walizonazo, kama ni muziki, wanalelewa kukua katika kuongoza ibada, lakini pia hata kujifunza kuimba. Halikadhalika wanajifunza mambo ya kutengeneza vitu kama bites mbalimbali katika bakery yetu ya shule. Kwa hiyo mwanafunzi akitoka Agape si tu ana division 1 kama nilivyoisoma hapa, lakini pia ana skills mbalimbali za maisha. Nimeyasema hayo tu ili kukukaribisha. Mungu akikupa neema Jumamosi ijayo, kama una mtoto basi afike ili aweze kufanya mtihani wake, na kama hujachukua fomu mpaka sasa, anaweza akaja tu shuleni na kuchukua fomu yake na kufanya mtihani, lakini fomu zetu zinapatikana hapo nje Christian Bookshop. Baada ya kusema hayo, kama kutakuwa na jambo lingine lolote ambalo unatamani kujua kwa habari ya Agape, naamini tukitoka pale nje tunaweza tukashirikishana, lakini kuna waheshimiwa sana. Ndugu yetu Nderingo ni mjumbe wa bodi yetu na Mama Ben ni mjumbe pia wa bodi yetu. Kwa hiyo kama kuna lolote linalohusiana na seminari, hata kama sio sisi, mnaweza mkawauliza na watatupa taarifa na sisi tutatolea majibu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa nirudi katika neno la Mungu, najua muda ni mfupi. Tumepewa kutafakari juu ya neno la Mungu linalotukumbusha juu ya mavuno, na mimi nimeipa mada inayotukumbusha juu ya wakili wetu kwa Bwana. Wakili wetu kwa Bwana. Tunapozungumza habari ya wakili, sote tunafahamu tunazungumza habari ya mtu aliyepewa dhamana. Mtu aliyepewa dhamana kwa ajili ya mtu mwingine, lakini mtu huyu amepewa dhamana, mwishoni atapaswa kutoa hesabu ya kile alichopewa dhamana kukitunza. Na mimi na wewe tunafahamu ya kwamba kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake tumepewa dhamana ya kuifanyia kazi, na mwishoni sote tutatolea hesabu. Ni rahisi ukadhani kwamba mimi sina kitu au ninacho kidogo au ninacho kingi, lakini ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 25 unaona jinsi ambavyo kila mmoja alipewa kitu kulingana na uwezo wake. Na swali linakuja, hakuna ambaye mwishoni hakutoa hesabu. Aliyepewa talanta moja, aliyepewa tano, aliyepewa mbili, kila mmoja alipaswa kutoa hesabu. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya uwakili, naomba kila mmoja kwa kadri Mungu alivyokupa, kumbuka iko saa na wakati ambao mimi na wewe tutapaswa kutoa hesabu. Katika mistari ile ya Mathayo 25 mstari wa 14 hadi wa 19, kuna mtu ambaye alipewa talanta moja. Yeye akaona amepewa kitu kidogo kuliko wengine, na mwishoni yule ambaye walipotakiwa kutoa hesabu, yule bwana mwenye shamba alisema hivi, yeye ni mtumwa mwovu na stahili yake ni kutupwa nje katika giza. Lakini wako ambao walifanya vizuri, walipewa talanta mbili, walipewa tano. Biblia inasema aliwaambia, wewe ni mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa vichache, utapewa vingi. Kwa maneno mengine hapa tunakumbushwa ya kwamba kila mmoja amepewa talanta, kila mmoja amepewa kitu ambacho mwishoni atapaswa kutoa hesabu. Swali ni hili, je, mimi niliyepewa vingi au niliyepewa vichache, saa nikipaswa kutoa hesabu nitasema nini? Katika mistari ambayo tumeisoma ni habari ya kanisa linaloitwa Makedonia. Kanisa la Makedonia ni Ugiriki ya leo, ni Ugiriki ya leo. Makanisa haya walifahamu wajibu wao wa kumtolea Mungu kulingana na mahitaji ya wakati wao.
Mahitaji ya wakati wao ilikuwa ni kuwasaidia watumishi kina Paulo, kina Barnaba na wengine katika wajibu ambao Mungu alikuwa amewapa. Haya ndiyo yalikuwa mahitaji ya wakati wao, na unaona jinsi ambavyo kila mmoja alifanya kwa nafasi yake. Kanisa hili lilifanya vizuri mno, waliwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali. Ukisoma katika ile Matendo mlango wa 11, labda tusome pale Matendo 11, Matendo ya Mitume mlango ule wa 11, ili tuone kile ambacho kanisa la Makedonia walikuwa wanafanya. Matendo ya Mitume 11 mstari ule wa 27 anasema hivi. Matendo ya Mitume 11:27 anasema hivi: siku hizo manabii walitelemka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo ikatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mkono ya Barnaba na Sauli. Kwa hiyo unaona hawa walikuwa wanaangalia makundi mbalimbali yaliyokuwa na mahitaji, na hapa walipotangaziwa kwa njia ya unabii kwa Roho Mtakatifu kwamba patakuwa na njaa, wakajikusanya pamoja, kila mmoja, Biblia inasema vizuri sana, kwa kadri alivyokuwa navyo. Biblia imerudia sana huu mstari ikitukumbusha juu ya kadri, maana kila mmoja kuna kiwango ambacho Mungu amekupa, amenipa, na kutoka katika kiwango hicho ambacho amenipa, amekupa, tutapaswa kutolea hesabu. Kwa hiyo tunaona kanisa hili la Makedonia ni moja wa makanisa ambao walifanya vizuri, na Paulo anawapa credit. Ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 7 anasema hivi: hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na Akaya. Kwa hiyo Paulo anapoangalia kathedro hii ya Makedonia anawaambia mmekuwa kielelezo kizuri. Sasa napenda kutoa changamoto kwetu sisi wa kathedro yetu ya Kiluteri hapa Moshi kwamba Mungu anatutaka hata sisi tuwe kielelezo cha namna ambavyo tunapaswa kumtolea Mungu kwa kadri Mungu alivyompa kila mmoja vipawa, karama na talanta mbalimbali. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Katika mistari ambayo tumeisoma tunakaza, nataka nikaze mambo matatu. Jambo la kwanza, tunaalikwa kumtolea Mungu kwa furaha. Saidia kumwambia mwenzako unapaswa kumtolea Mungu kwa furaha. Mwambie tena, unapaswa kumtolea Mungu kwa furaha. Nimesema hivyo kwa sababu utoaji wetu ni itikio la shukrani kwa Mungu linaloanzia ndani, kutambua wema wa Mungu maishani mwetu. Tunapozungumza habari ya utoaji, tukumbuke ni itikio la ndani ambalo linanisukuma mimi na wewe ndani yetu, tukitafakari yale mema mengi ambayo Mungu ametenda maishani mwetu. Hili linatupa kumtolea Mungu kwa furaha. Daudi akitambua kwamba Mungu anao uweza na vitu vyote ni mali yake, na yeye na watu wote wanamtolea Mungu sadaka kwa furaha. Ukisoma katika Nyakati ule wa kwanza mlango ule wa 29 anasema maneno haya. Nyakati wa kwanza 29. Kama una Biblia yako hebu fungua tusome pale kidogo. Nyakati wa kwanza 29. Utaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Daudi na wenzake wanamtolea Mungu sadaka kwa shukrani. Nyakati wa kwanza, mambo ya Nyakati wa kwanza 29, namuona Daudi akitoa kwa furaha. Mkazo wangu hapa ni kutoa kwa furaha. Nyakati wa kwanza 29 mstari ule wa 10 anasema maneno haya. Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 10 anasema Daudi, kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, na Daudi akasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Bwana, ukuu ni wako na uweza ni wako, utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako, ee Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako, Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona Daudi hapa anatambua kwamba uwezo unatoka kwake, utajiri unatoka kwake, heshima inatoka kwake. Kwa maneno mengine ni kama kila alicho nacho Daudi alijua ya kwamba vimetoka kwa Mungu, na hii inamsukuma baada ya kutafakari haya, anakwenda mbele za Mungu kwa shukrani na kwa furaha. Wapendwa katika Yesu Kristo, wako watu ambao leo tukikumbushwa juu ya uwakili tunachukia, tunadhani labda ni mchungaji anataka fedha, labda kuna kazi ambayo wanataka kuifanya ushirikani na mambo yanayofanana hayo, lakini mara nyingi tunasahau ya kwamba Mungu anatamani sisi sote tutafakari yale mema mengi ambayo Mungu ametutendea. Inawezekana ametupa heshima mahali, inawezekana ametupa nafasi, position. Daudi anasema hata ufalme ni wako, ndio unayeweza kuinua, ndio unayeweza kushusha. Kwa maneno mengine, kila mmoja ambaye yuko katika ibada hii anayo sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu hapa katika jambo la kwanza ambalo ninapenda kukaza, linatualika sisi sote kumtolea Mungu kwa furaha. Katika kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza mlango ule wa 29 mstari wa 9 anasema haya maneno haya: ndipo watu wakafurahi, mfalme naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo hata sisi Mungu anatualika tuje mbele zake kwa furaha, tusije mbele zake kwa manunguniko. Pale mwanzo nilipokuwa nazungumza nikatoa mfano wa wale watu wenye talanta. Tunaona yuko ambaye alienda mbele za Mungu akiwa na manunguniko, na huyu ni yule ambaye alikuwa na talanta moja. Alienda mbele za Mungu akisema maneno haya: Bwana, nalitambua ya kuwa wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Matokeo yake ilikuwa ni kunyang'anywa na kutupwa mbali katika giza la nje. Je, mimi na wewe tunakuja mbele za Mungu kwa furaha au tunakuja mbele za Mungu kwa manunguniko? Mifano hii michache tukumbushe kwamba tunapaswa kuja mbele zake kwa furaha. Mwandishi mmoja wa kitabu cha Agano Jipya anasema maneno haya, anasema joyful giving is a sign of transformative power of the gospel in our lives. Ukitoa, nikitoa kwa moyo wa furaha, hii inadhihirisha mabadiliko ambayo Injili imefanya kwenye maisha yetu. Lakini kama Injili haijafanya mabadiliko kwenye maisha yetu, bado tutakuja mbele za Mungu kwa manunguniko, kama huyu ambaye alikuja yeye akiona tu kwamba huyu ni mgumu, anavuna asipopanda na mambo yanayofanana hayo. Mungu atusaidie sisi sote ambao tuko katika ibada siku ya leo, tujue ya kwamba kinachodhihirisha mabadiliko ambayo Injili imefanya kwenye maisha yangu na maisha yako ni kwenda mbele za Mungu kwa furaha, kama Daudi alivyoenda mbele za Mungu kwa furaha, akijua vyote alivyo navyo ni vya Mungu, nafasi aliyonayo ni ya Mungu, elimu na vyote alivyo navyo ni vya Mungu. Tukiwa na mtazamo huo, tutaenda mbele za Mungu kwa furaha. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Saidie kumwambia jirani yako, twende mbele za Mungu kwa furaha. Jambo la pili ambalo tunaliona katika mistari ile, tunakumbushwa ya kwamba tunahitaji kumtolea Mungu kwa ukarimu. Tunahitaji kumtolea Mungu kwa ukarimu. Tunapozungumza habari ya ukarimu, hatuangalii kiasi ambacho mimi na wewe tumetoa. Katika ibada hii kila mtu amekuja na sadaka yake. Kila mmoja amekuja na sadaka yake. Kuna ambaye anaweza akaja akawa amekuja na shilingi milioni 1 kama sadaka yake, milioni 10 kama sadaka yake, na yamkini kuna ambaye amekuja na shilingi 500 kama sadaka yake. Swali tunalokumbushwa hapa, je, tunachomtolea Mungu ni itikio la ukarimu ndani yetu? Tunapozungumza habari ya ukarimu, tunazungumza habari ya si tu kile kilichotolewa, bali kile tunachobakiza baada ya kutoa. Je, kinadhihirisha umetoa kwa choyo au umetoa kwa ukarimu? Kwa sababu kile kilichobakia ndicho Mungu alichokupa. Kwa kila mmoja amepewa vya kwake. Na hapa tuna mfano wa mama mjane ambaye Yesu anamtumia kama mfano, ambaye yeye alitoa senti chache sana kati ya matajiri ambao walitoa mapesa mengi. Ukisoma katika ile mistari inasema hao wengine walitoa mapesa, lakini walichotoa ni kiasi kilichozidi, ni ziada tu, ambaye hana kazi nayo, ni ziada ndiyo anayotoa. Sasa leo mimi na wewe sijui tulichokuja nacho kama sadaka yetu ni ziada au ni itikio la ukarimu, kwamba Mungu umenitendea mengi mema, kwa hiyo ninakutolea kwa ukarimu. Mwanamke huyu ambaye Biblia inasema ni mjane tena maskini, Yesu anasema ametia zaidi, na anasema kwa sababu yeye alitoa vyote.
Na akamaliza akasema hiyo ndiyo riziki yake yote pia. Mimi na wewe tuko katika ibada hii, kila mmoja amebarikiwa kwa namna yake. Inawezekana mimi na wewe ni mfano aidha wa mama mjane mwenye senti 5, au ni mfano wa matajiri ambao wana pesa nyingi lakini wako na kusudio tu la kutoa kile kinachozidi. Sasa sijui wewe uko katika nafasi gani? Saidia kumuuliza jirani yako, wewe ni wa nafasi ipi? Muulize tena, wewe ni wa nafasi ipi? Maana inawezekana yeye ni kati ya wale matajiri ambaye of course ana 500,000 yake au ana 100,000 yake. Lakini je, wewe mwenye 100,000, mimi mwenye 10,000, kile Mungu alichonibariki, je, tukipima kile kilichobaki na kile tunachomtolea, tunaweza kujitathmini kusema tumetoa kwa ukarimu? Tukumbuke anayetoa hitimisho ni Kristo mwenyewe ambaye anajua ametupa nini, na ndio maana alipowaangalia wakitoa alimalizia kwa kusema huyu mwanamke mjane ametoa zaidi kuliko hao waliotoa mapesa mengi. Asubuhi ya leo tunapokumbushwa juu ya kumtolea Mungu, ninawaalika na kuwakumbusha tutoe kwa ukarimu. Nisaidie kumwambia jirani yako, toa kwa ukarimu. Mwambie tena, toa kwa ukarimu. Na tunapozungumza habari ya kutoa kwa ukarimu, watu wengi tunatazama tu pesa. Tunatazama tu pesa. Ni kweli fedha inahitajika, lakini mwandishi mmoja nilipokuwa nasoma kitabu chake anaitwa Timothy Keller, yeye akizungumza juu ya ukarimu anasema generosity is not just about giving money, it is about living with an open hands, ready to save others. Inawezekana Mungu amekupa nafasi, lakini je, mikono yetu i wazi kuwahudumia wale Mungu aliyotupa katika nafasi ulionayo ofisini au mahali pengine popote? Je, tunafanya huko pia kwa ukarimu? Maana inawezekana tukaja hapa tukatoa tu kwa ukarimu kwa sababu ni pesa, lakini Mungu amewekeza vitu vingi kwenye maisha yangu na maisha yako. Amewekeza taaluma, amewekeza vipawa na karama mbalimbali ambazo anatamani hata hivyo vitumie kwa ukarimu kulihudumia kanisa lake. Je, tunavitumiaje? Tunavitumia kwa ukarimu au la? Maana wakati mwingine tunajisahau, tunakuwa miungu watu mahali tuliko. Tunasahau ya kwamba heshima ni yake. Daudi anasema enzi ni yake, utajiri ni wake, na vyote ulivyo navyo ni vyake. Ningesema kwa maneno machache. Je, mikono yetu iwazi kuwahudumia wale ambao Mungu anawaweka mbele yetu kwa ukarimu? Maana tunapozungumza ukarimu inawezekana watu tukawaza tu fedha, lakini Timothy Keller anaenda mbali zaidi, anasema mikono yetu lazima iwe wazi kila wakati kuwahudumia wale ambao Mungu anatupa mbele yetu. Wapendwa katika Yesu Kristo, je, sadaka tunayomtolea Bwana ni ziada au ni kwa kadri Mungu alivyotubariki? Sasa hii ni tafakari yako. Sadaka unayomtolea Mungu, mavuno utakayomtolea Mungu katika wakati huu, je, ni ziada au ni kwa kadri Mungu alivyokubariki? Anapozungumza kwa kadri, maana yake kila mtu peke yake ana uwezo wa kupima, kwa sababu yeye ndiye aliyepokea mibaraka. Kwa kadri Mungu alivyokupa. Je, kwa kadri Mungu alivyokupa hicho unachokusudia kumtolea hata leo ibadani, je, ni ziada au ni kwa ukarimu? Saidie kumuuliza jirani yako, hicho unachotoa leo ni ziada au kwa ukarimu? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wapendwa katika Yesu Kristo, ni vema sisi sote tunapotoa sadaka tujifunze, tusiangalie pembeni jirani ametoa nini, badala yake tuangalie yale Mungu aliyotutendea na haya yatusukume kwenda mbele zake kwa shukrani. Bwana asifiwe. Mara nyingi huwa tunajaribiwa kuangalia mwenzangu ametoa nini. Ni kama tunapotoa michango huwa tunasikiliza aliyesema juu sana ni nani. Kwa kipimo chetu kinaanza hapo, lakini haturudi kuangalia hivi mimi Mungu amenibariki kwa nini? Ni kitu gani Mungu amewekeza katika maisha yangu, na kwa kadri Mungu alivyonipa katika ile ambalo ananipa kufanya, je, ninapaswa kutoa nini? Na hapa natumia mfano wa yule mwanamke ambaye alienda na chupa ya marhamu kwa Yesu baada ya kusikia Yesu yuko mahali na akikumbuka yale Mungu aliyomtendea. Biblia inatuambia alienda na chupa yake ya marhamu. Hakuangalia kulia, hakuangalia kushoto, na alipokuwa anaimimina ile marhamu katika miguu ya Yesu Kristo, wanafunzi wakaanza kuulizana, wakasema, hii marhamu ya pesa nyingi hivi singeliweza kuuzwa iwasaidie maskini? Anatengeneza hoja, lakini yeye amepima ndani yake, akaona kwa kadri kile Mungu amenitendea, kile ninachopaswa kumtolea, hata kama wao wanaona nimefanya au nimeharibu, Lakini hiki ndicho ambacho moyoni mwangu ninasukumwa kufanya. Bwana asifiwe. Hata mimi na wewe tunapaswa kurudi kama huyu mama ambaye alienda akajikagua na akasema kinachostahili ni chupa hii ya marhamu kwa kile Mungu amenitendea. Je, mimi na wewe tunapokuja mbele za Mungu tunapata nafasi ya kutafakari hilo, au tunaangalia mwenzangu ametoa gunia ngapi, isije nikaonekana mimi nimetoa nyingi zaidi, au angalau niishie pale ambako wengine wamefika. Tunasahau kujipima binafsi kwa kadri Mungu alivyotubariki. Wapendwa katika Yesu Kristo, je, ni chupa ipi ya marhamu ambayo Kristo anataka umtolee katika mavuno haya ambayo yako mbele yetu? Hapa ninapenda kukaza tu jambo moja. Kila mmoja, hebu nenda na tafakari yale Mungu alikutendea, na kutoka katika yale Mungu aliyokutendea ikusukume kuona ni kiasi gani unachopaswa kumtolea. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Yesu Kristo, jambo la tatu na la mwisho, tunaalikwa kumtolea Mungu kwa hiari. Tunaalikwa kumtolea Mungu kwa hiari. Tangu kale hata leo Mungu anataka tumtolee kwa hiari, wala si kwa kulazimishwa. Tangu kale hata leo Mungu anataka tumtolee kwa hiari, na ndio maana ukisoma Kutoka 25 mstari wa pili anasema maneno haya. Kutoka 25 mstari wa pili anasema, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Yeye ambaye moyo wake wampa kupenda kwa hiari, sio kwa lazima. Na ndicho ambacho mwandishi wa kitabu cha Wakorinto wa pili tuliposoma pale tuliona anakaza pia, lazima tutoe kwa hiari. Paulo akikaza swala la hiari katika kumtolea Mungu, anatukumbusha kuwa sadaka hupokelewa ikiwa imetolewa kwa hiari. Sasa hii ni muhimu sana kufahamu. Mara nyingine inawezekana tukatoa sadaka lakini sio kwa hiari yetu. Paulo anakaza ili anasema sadaka hupokelewa na Mungu mwenyewe kama mtu ametoa kwa hiari ndani yake, sio kwa kulazimishwa. Kama tukija kwa kulazimishwa, tujue ya kwamba tunafanya tu kama formality, kama utaratibu tu, lakini tunaweza tusitoke na baraka yoyote katika maisha yetu. Lakini maandiko hapa yanatukumbusha tukitoa kwa hiari tuwe na hakika sote tutapokea baraka. Mwandishi wa kitabu cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 8 mstari wa 12 anasema hivi, maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Kama hiari ipo, umetoa sadaka kwa hiari, anasema sadaka hii inakubaliwa kwa kadri ya kile ulicho nacho, si kwa kadri ya kile ambacho huna. Maana yake Mungu anatamani tutoe toka katika vile vingi alivyotukirimia. Hawezi kutudai kama hajawekeza katika maisha yetu. Sisi tulio katika ibada hii, kila mmoja amebarikiwa kwa namna yake, na neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba lazima tumtolee Mungu kwa hiari. Je, matoleo yetu leo ni matokeo ya hiari ya ndani au vinginevyo? Neno la Mungu linatukumbusha kuwa sadaka yetu ikiwa ni matokeo ya hiari yetu, sadaka hiyo hukubaliwa na Mungu na kuwa baraka. Lakini ikiwa kinyume chake, maana yake tutakuwa tumefanya tu kama utaratibu. Mwandishi mmoja wa Agano Jipya anaitwa John Stott anasema, willingness to share is vital aspect of Christian community. It reflects our unity in Christ. Kwa tunapozungumza habari ya utayari au hiari yetu katika kutoa, mwandishi anasema hiki ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana kwenye maisha yetu ambacho kinatambulisha umoja katika maisha yetu kama jumuiya, kama ushirika. Lazima tuwe na hii aspect ndani yetu, unit aspect kwenye maisha yetu, au this vital aspect ya sisi kutoa kwa hiari. Kama tutafanya kama formality, kama utaratibu, mwisho wa siku of course tutaonekana tumetoa milioni 10, milioni 11 kama zilivyosomwa, lakini Mungu anapotazama ndani yetu, je, anaona tumefanya kwa hiari? Je, anaona tumefanya kwa ukarimu? Je, anaona tumefanya kwa furaha? Maana haya matatu yakiwepo katikati yetu, tuwe na hakika ya kuona mbaraka wa Mungu katikati ya maisha yetu. Lakini kama hatujatoa kwa hiari yetu, kama hatujatoa kwa furaha, Tunazipoteza baraka za Mungu ambazo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Nami ninatamani sana katika siku hii ya leo ambayo Mungu ametupa nafasi ya kukumbuka, usisahau haya mambo matatu ambayo ni muhimu sana kwetu. Jambo la kwanza, tutoe kwa furaha. Jambo la pili, tuhakikishe tunatoa kwa ukarimu, na ukarimu hakikisha unapima kile ambacho Mungu ameweka kwako, sio umwangalie jirani. Angalia kwako, rasilimali ambazo amewekeza katika maisha yako. Na jambo la tatu, hakikisha unatoa kwa hiari wala si kwa lazima, na Mungu yeye atakutubariki sasa na hata milele. Mwimbaji mmoja anasema, namtolea Bwana kwa furaha, alivyonipa yeye ninamrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha, alivyonipa yeye namrudishia. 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 Tutulie na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu, tumeimba tunakutolea kwa furaha. Neno lako limetukumbusha ya kwamba tunapaswa kuja mbele zako kwa furaha, tunapaswa kutoa kwa hiari, tunapaswa kutoa kwa ukarimu. Asante kwa neno lako ambalo limetukumbusha, e Bwana. Watumishi wako waliotutangulia walifanya hayo na wakapata baraka nyingi katikati ya maisha yao. Lakini tumepata nafasi ya kupitia mifano michache ya wale ambao walitoa kwa choyo na tumeona mwisho wao. Sisi sote katika ibada hii, kila mmoja kwa nafasi yake umewekeza ndani yake, wengine talanta 5, wengine 2, wengine 1. E Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu atujalie tunapoyaendea mavuno ya mwaka huu, kila mmoja afanye kwa furaha, kila mmoja afanye kwa ukarimu, kila mmoja afanye kwa hiari, ili sisi sote tuvune baraka toka madhabahu yako wewe uliye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neno la Mungu.
Wanyofu wa moyo, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa furaha. Maana kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa furaha. Kwa maana Bwana ametenda makuu, kwa maana Bwana ametenda makuu. Tuimbieni Bwana wimbo mpya, tumwimbieni Bwana wimbo mpya. Maana kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake Unyofu wa moyo, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa furaha. Kwa maana Bwana ametenda makuu. Kwa maana Bwana ametenda makuu. Tumwimbieni Bwana wimbo mpya. Tumwimbieni Bwana wimbo mpya.
Sasa tusimame tupokee matoleo yetu na kufunga ibada. Salamu Yesu Bwanangu. Salamu Yesu wewe wa imekujia. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo tunakusihi yapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Roho Mtakatifu ulioko daima na kanisa lako, kwa kuomba tujaze sisi wa usharika huu wa Moshi mjini na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana Mungu, tunaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tunaombea viongozi wa usharika wetu, viongozi wa usharika, Mheshimiwa Baba Askofu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, halmashauri na vikundi. Wape nuru yako na uongozi katika kazi zao. Tunaombea wazazi wote wawalee watoto wao wakuwe katika neema ya ubatizo wao wakujue wewe. Tunaombea wote shida za kiroho na za kimwili katika usharika wetu. Wakumbuke walio wajane, yatima, wenye huzuni na taabu, pamoja na wagonjwa walioko hapa mahospitalini na mahali pengine popote. Ni pamoja na wote walioandika mahitaji yao katika box hili. Bwana wa neema ukawajibu sawasawa na mapenzi yako. Tunakushukuru kwa ajili ya wote waliofariki katika imani, tujalie kufuata mfano wao ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni katika Yesu Kristo, tusikie. Amen. Bwana akae nanyi. Mhimidi Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuomba kwetu. Amen. Karibu na mwisho wa ibada yetu, tuwapongezeni nyote kwa kuingia nyumbani mwa Bwana na kuwakaribisha tena katika ibada nyingine zinazofuata. Asanteni wazee wa kanisa kwa kutunza utaratibu, kwaya zetu zote kwa kumsifu Mungu, lakini pia wachungaji ambao tumeshirikiana katika ibada hii, pekee makamu wa mkuu wa seminari Mchungaji Mushi kwa kuwa pamoja nasi. Karibu sana na ufikishe salamu zetu. Na kwa namna hiyo tunaendelea kuwakumbusha kuwaleta wanafunzi kujiunga na seminari yetu ya Agape. Wimbo wa kutoka ni 313 kwa neema na pendo badala ya 314, 313. Kwa neema na pendo ameniweka huru, sikustahili.
Neno la Mungu linasema, maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Kila mtu amepewa baraka katika maisha haya, na Mungu atujalie sisi sote tutoe kwa furaha, tutoe kwa hiari, tutoe kwa ukarimu. Amen. Tushiriki maneno ya neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na milele. Amen. Na tuenende kwa amani yake. Amen.